Kwenye mitandao ya kijamii suala la udukuzi ni jambo la kawaida kama hautakuwa makini na akaunti yako kwa kuiwekea ulinzi wa kutosha, na pia kwa wale wasanii ambao hawako verified ama hawatambuliki na mtandao wowote, iwe Instagram, iwe Facebook, iwe Twitter, kwao ni rahisi sana kwa watu kuweza kudukua. Lakini kwa wale ambao wanatambulika na Instagram na kwenye peji zao zina Facebook, Instagram, Twitter zinakuwa zinatambulika na mitandao husika, zinakuwa na blue tick, yani zinakuwa ziko verified. Kidogo inakuwa ngumu kufanya udukuzi kutokana na akaunti hizo kuwa na usalama wa kutosha. Sasa leo mwanamuziki Rayvanny amezua tafarani kidogo na kasheshe na kujiuliza watu inakuwaje, kuna watu ambao wamedukua akaunti yake ama ameamua kufuta posti zote ama ameamua kuideactivate akaunti yake ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Ukiingia katika ukurasa wa Instagram wa Rayvanny kwa sasa hivi labda tayari ameshatatua tatizo, lakini kwa sasa hivi ukiingia utaona hakuna post yoyote akaunti kama, yani ukiingia kama mtu ambaye amekublock ama akaunti ameweka private kutokana na sitofahamu ambayo imetokea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini mpaka sasa hivi Makame, manager mwanamuziki Rayvanny, hajazungumza chochote. Manager wa WCB Babu Tale ama Sallam SK pia hawajazungumza chochote kutokana na ukurasa wa Instagram wa Rayvanny kuwa na tatizo kidogo. Huenda mpaka kufika asubuhi utakuwa sawa, na kama pia utakuwa bado na tatizo nitakupa update. Usisahau kukaa karibu na sisi, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe.